Imeshatimia.
Sherehe hiyo, sherehe hiyo,
Sherehe hiyo, sherehe hiyo ya
Sherehe ya jana au leo jamani?
ya harusi.
harusi imeshatimia. Ya harusi.
Azizi ameoa, kama inauma, Azizi kuoa, kama inauma, Azizi
Mtamtuza huyu. Bas, bas. Lete mic.
Kulikoni tena?
ameoa. Wajomba
Limepigwa mpira nchereko, harusi imetimia. Singida nkala kichapo, goli mbili kakalia.
kakalia na
Mechi ijayo acheze Mobeto, mashemeji tumelizia.
washemeji tumeridhia, wajomba
Wajomba hatufungi ndoa peke yake, tunafunga hadi magoli.
na magoli
Mechi gani hiyo mnasema acheze Mobeto? Hiyo mechi gani acheze Mobeto?
Kudadeki hiyo inakuja.
mechi na Simba.
Mechi na Simba.
Aanze Mobeto, yani nafasi ya Ziki aanze benchi.
Mechi ya Simba striker na Mobeto.
Kwa nini mmeamua iwe hivyo wajomba?
Mashemeji tushalizia wajomba.
Wivu, wivu mama, wivu, wivu, kolo wivu.
Wivu. Wivu.
Hivyo nafikiri kuoa Mobeto mchezo eh?
Kwa hiyo mmeridhia kabisa mashemeji.
Tanzania sweetheart.
Do ayuni
Na Nice Azizi ameona nini? Kazunguka kote.
Ayuni
wanasemaje? Wanasema Azizi kumwacha Mobeto hawezi,
Mobeto hawezi, yeye hawezi.
Watu wana save date.
Kwa sangoma uchawi mafundo saba
karogeni kwa sangoma uchawi Azizi kikashazama Mobeto ndo jini mahaba.
jini mahaba
Harusi tunayo hatuna?
tunayo na tunatamba nayo.
Kwani tunaongelea harusi na tusiongelee mechi ya leo jamani?
Hii kwani bwana harusi atoka wapi?
Aha, kwani bwana harusi hajacheza? Kwani wewe hujamuona?
Hajacheza bwana harusi.
Na performance yake mmeonaje bwana harusi?
Ngoja muone bwana harusi.
Maana jana ndo ndoa afu leo mipango na.
Sasa ngoja tukujibu kimpira.
Hayo mwachie God ya.
Bwana harusi kacheza katika kiwango kikubwa. Kwanza tumpongeze Stephane Aziz Ki, wananchi, makofi kwake. Makofi kwake mengi, kwa sababu wachezaji wengi wakiwa wameenda kwenye harusi huwa wanaomba hata kalikizo kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili. Ndoa sio jambo rahisi, ndoa ni jambo zito. Na alafu ujiulize, ndoa ambayo amefunga Azizi, ametoa mahali leo, ameoa kesho, kesho kutwa mechi anacheza Yanga na yeye anacheza. Yaani Azizi unaweza ukamfananisha na raia ambaye amezaliwa pembeni ya jengo la Yanga. Yaani ana uyanga mkubwa ndani yake ambao hajawahi kuwa nayo mtu mwingine yoyote. Lakini pamoja na changamoto zote za mitandao ya kijamii, pamoja na changamoto zote ambazo watu wanazungumza kwenye media, manake unaweza ukasikiliza kipindi cha michezo sasa hivi nchini, unaweza ukajua hichi ni kipindi cha marehemu Dida.
Mtu anaacha kumchambua Mpumelelo Dube,
Yaani mtu anaacha kuchambua mpira, anachambua ndoa.
anachambua
Kimekuwa hicho kipindi kina Juma Lokole. Mimi mpaka nikanajiuliza hiki kipindi cha michezo au cha Juma Lokole?
Ndio.
Yaani ujue kuna muda unabaki mshabiki wa mpira, unaweza ukawa hujui masuala hayo ya ndoa, umeachana nayo.
Ndio.
Wewe unataka kusikiliza mpira, wale wanachambua mpira. Unawasha redio unasikia Azizi ameoa, watu wako bize na harusi. Hivi unajua kwenye harusi kulikuwepo na vijola.
hii mechi ngumu, sijui nini.
Harusi ilifanyikia. Jamani, tuko kwenye kipindi cha michezo, tunataka tusikie wachambuzi mnazungumza.
Lakini aliyeoa pia ni mwanamichezo lakini.
Ni kweli, lakini ina muda wake. Kuna muda inabidi watu wasikie mpira vyake vya ndoa
Sio muda, kuna vipindi vyake. Yuko sijui leo jana, sijui vingine vinaitwa sijui mashamsham.
Na leo tena nini mashamshamu hao ndo wenyewe wenye vipindi vyao.
Wakina Idris Kitaa.
Hasa kama udume zima.
Eti wewe unaenda kwenye kipindi ambacho watu wanataka wasikie Mpumelelo Dube ataingiaje, Mpumelelo Dube ana goli ngapi? Wewe unaenda kuchambua eti Mobeto
Hapo sio kama mechi zimeisha. Kuna mechi imecheza Tabora na Fountain Gate, kuna mechi amecheza Sisi Singida akacheza na JKT, sijui nani chambueni mechi.
hawafuatilii, wanasubiri Yanga acheze.
Halafu kuna kitu kimoja kimeingia kibaya sana. Prince Mpumelelo Dube, narudia, Mpumelelo Dube ana goli 9, assist 7.
Prince Dube
No.
Kukunyie. Hamna hata mmoja anayeweza kuandika, hakuna hata mmoja bata shumni anayeweza kuandika kwamba Dube ana goli 9 na assist 7, mchango wake kwenye magoli ya Yanga.
madunduka wakubwa. Ndo yale yale, ndo yale yale. Wivu.
Wivu kolo wivu.
Wivu.
Hata kama unatumwa, unapewa hela, lakini kuna muda mpira unakusuta.
Wivu.
Sawa, Godi.
Unapoa, tulia. Kaa kimya wewe.
Godi unanipokea?
Tulia.
Sawa, nimetulia.
Wakati namuongelea Prince Mpumelelo Dube, watu waliandika sana hapa kuhusu bouncer.
Migoli yenyewe ilikuwa ya penalty. Chuma kinafunga magoli open, watu wanacheza kabisa kwenye mfumo. Mtu anafunga goli, amwandiki. Hutaki niwaambie, mtu anatoa assist 7. Yupo striker wa namna hiyo.
Basi God utawa, mimi naona utamuua God, mwache.
Alafu nyie
Sawa, la mwisho mashemeji
Na shemeji tuna majambo.
hai harusi.
jamani, tumzungumzie walau kidogo performance ya Pacome siku ya leo kwa sababu wengi wamedhihaki, wanasema Pacome leo
No, sikiliza. Kitu kimoja, kaa subiri, siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Wewe uikubali?
Wanasema leo mbaya kesho.
Nzuri. Nani amjui Pacome?
Inna ma'al usri yusra. Nani asemjua Pacome?
Siku mbaya kazini ipo.
Ukisema umjui tuna kila mechi tunarudia. Kama amekufunga unamjua.
Umjui? Nani amjui? Hawamjui Pacome?
Wanamjua basi.
wanamjua.
Wanamjua.
Hapo nyie kawaambieni.
Shemeji, wae mjomba, twende mjomba.
Kawa ngoja Mzize.
Shemeji Godi kaongea sana, wewe hujaongea chochote kwa sababu wewe sio muongeaji, mwimbaji, basi fanya shairi kidogo tu.
Clement goli 10.
Ana goli 10. Mzize. Nani anasema? Kuna mtu anaongea?
Watu hawataki kuandika hayo makala. Kwa nini?
Kwa hiyo salamu ya tarehe 8 mnasemaje?
Bwana mnipe shairi la Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize.
Akianza namba 9 zima
Nyevu anazitikisa ni Clement.
anazitikisa menti Mzize goli 10 hizo.
Goli 10 kafikisha.
Ligi Kuu Tanzania
Kama unampenda Mzize makofi matatu.
imetatu juu.
Fuma salamu ya
Inatosha.
Clementino huyo.
tarehe 8 kidogo tu, salamu ya mnawaambiaje majirani zenu?
Salamu ya tarehe 8.
Mbona una haraka?
Tunahesabu, sikiliza, 1 mpaka 10. 1. Tunaanza.
1,
Yanga inavutia ndo klabu namba 1.
2,
Makombe tutachukua mpaka watu kubali.
3,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
goli 4,
Kama wao wanabisha walete timu waone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5.
6, picha picha bado 7,
Yani ni kuficha ficha tuliwafunga madunduka. Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
8,
Kama wao wanabisha tukutane tarehe 8.
9,
Hapo ndo anapojua Yanga inatikisa. We ukimuona kolo mpige hata ngumi nani?
10. Mzize. Sio.